Niombe binti yangu utusalimie, maana umekuja umekuta muda wa wageni umeisha, wenzako walikuwa wameshajitambulisha. Napenda watu wakufahamu. Karibu ulisalimie kanisa.
Asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kunifikisha mpaka siku.
Sasa mtu
Na kiukweli nimependa sana. Roho Mtakatifu ameniingia leo sana.
Amen. Shangilia Mungu jamani. Wa mama mumkaribishe mama mwenzenu. Mumkaribishe mama mwenzenu. Na mwingine naye ametoka Dodoma. Yupi alisema alitoka Dodoma? Dodoma wawili. Dodoma tumeshatoa watu wawili. Huyu yeye ametoka wapi? Sumbawanga. Wapi? Songea na penyewe tumetoa watu. Mmefanya vizuri, mjipongeze kwa makofi. Baada ya ibada wazee wa kanisa watapanga wengine. Hilo jukumu sasa ni waachie. Okay, basi twende. Somo letu linaitwa uwakili na utoaji. Tuseme uwakili na utoaji. Andiko letu kuu ni Wakorintho wa kwanza sura ya 4 mstari wa kwanza na wa pili. Fungua kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura ya 4 mstari wa kwanza na wa pili. Biblia inasema mtu na tuhesabu hivi kuwa tu watumishi wa Kristo na mawakili wa siri za Mungu. Hizo siri za Mungu tutazijua. Agano Jipya linataja siri 7, na nitaomba niende kwa haraka nizitaje zote. Agano Jipya linataja siri 7 za Mungu. Agano la Kale linataja siri 3. Kwa hiyo jumla tunazo siri 10 za Mungu. Hapo tena inayohitajiwa katika mawakili ndiyo mtu aonekane kuwa mwaminifu. Utangulizi wa somo unasema maana ya mambo matatu, maana ya mambo matatu, tafsiri ya mambo wakili, uwakili, stewardship. Pili, maana ya wakili, steward. Tatu, maana ya utoaji. Hili somo ninalofundisha ni kitabu ambacho mwandishi ni mimi mwenyewe, na popote pale ulipo unayetutazama kupitia Pentekoste TV, ambayo hii Pentekoste TV ndio imemleta huyu. Msifikiri kwamba labda kuna kitu kingine. Huyo hapa ameletwa na TV. Yaani chanzo cha mimi kufahamiana naye ni hii. Piga kelele useme amen. Elisha anashangaa kwamba TV iko wapi hapa, mbona sioni nchi ngapi hapa? TV ni mfumo. Haleluya. Wakili ni nini? Wakili ni nani? Utoaji ni nini? Kwa sababu anayeongea na wewe ndiye mwandishi. Nimesema wakili ni utunzaji na usimamizi wa mali ya mtu mwingine. Hiyo ni Luka 16:1-3. Utunzaji na usimamizi wa mali ya mtu mwingine. Unapotunza na kusimamia mali ya mtu mwingine, tayari unafanya uwakili, upo kazini. Mfano, hili eneo lote, uwanja huu wote ni mali ya kanisa.
la Pentekoste. Kwa hiyo sisi tulioko hapa, sisi ni mawakili, tunasimamia na kutunza. Ndio maana tunafagia mashemasi mnaofanyaga hapa huduma. Mungu wetu awabariki kwa jina la Yesu. Pokeeni baraka kanisa lote la Bwana, sema amen wewe. Haleluya, haleluya, haleluya. Kwa hiyo uwakili ni utunzaji na usimamizi wa mali ya mtu mwingine. Huyo mtu mwingine anaweza kawa mwanadamu au Mungu. Pili, katika utangulizi, maana ya neno wakili. Neno hili wakili kitaaluma, kulingana na mwandishi wa kitabu hiki ambaye ndiye mimi ninayeongea na wewe, nimeongea hivi kwamba wakili, neno hili wakili limeanzia kwenye lugha iliyotumika kuandika Biblia. Neno la Kiyunani linaitwa parakletos, ambalo hilo neno limezaa neno la Kiingereza advocate. Hilo neno la Kiingereza likazaa neno steward, na hilo neno la Kiingereza lililozaa neno steward, na hiyo steward sasa ni Kiingereza pia, tukapata neno wakili. Yupi? Advocate ni wakili anayeaminiwa na watu, lakini steward ni mtu anayeaminiwa na nani? Na Mungu. Tuseme ameni kama tuko hai. Hiyo sio amina ya uhai. Sema ameni kama uko hai. Kwa hiyo huyu wakili ni yupi? Tunamuona hapa Wakorintho wa kwanza 4 kwamba wakili ni nani? Wakili ni utunzaji. Wakili ni nani? Wakili ni mtu aliyewekwa kusimamia na kutunza mali ya mtu mwingine. Mimi na wewe ni mawakili, tunatunza mali na kuisimamia mali ya mtu mwingine. Lakini tukaje tukaona utoaji ni nini? Yohana 3:16 inasema Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanaye pekee. Kumbe utoaji hauwezi kutokea bila upendo. Ukiona mtu anajitoa, maana yake amependa. Kinachotangulia sio kutoa, kinachotangulia ni kupenda. Mungu aliupenda akatoa mwanaye pekee. Kwa hiyo hii inatufundisha ya kwamba utoaji unatanguliwa na nini? Na kutoa. Na nini? Na upendo. Lakini hapo nilikupa maana gani? Tulisema utoaji ni nini? Ni kulipa gharama. Utoaji ni gharama. Sasa hivi tukiamua kujenga jengo hapa la ghorofa, ni gharama, sio gharama? Litatokea bila utoaji? Na wauliza, litatokea bila utoaji? Hivi vitu tunavyotumia humu ndani vimetokea kwa sababu ya utoaji. Utoaji ni gharama. Japo kuna aina mbili za utoaji. Kuna mtu anaweza akatoa amependa, na kuna mtu anaweza akatoa hajapenda. Utajuaje mtu anayetoa amependa na mtu anayetoa hajapenda? Huyu anayetoa amependa atatoa cha thamani, atatoa kwa wingi bila kujihurumia, kwa sababu amependa. Utaona vile anavyojitoa. Lakini huyu anayetoa bila kupenda atatoa kidogo sana. Maana naweza kutoa bila kupenda, ila nikipenda nitatoa. Sasa kulingana na muda wangu, naomba tuachane na utangulizi, twende kwenye yaliyomo katika somo. Jambo la kwanza ambalo ndilo tutaenda nalo leo, Siri saba za Mungu katika Agano Jipya, ambazo hizo ndizo sisi mawakili wake. Wewe na mimi sisi ni mawakili wa siri za Mungu. Agano la Kale zipo tatu, jumla 10. Zote unazipata ndani ya kitabu hiki. Siri saba za Mungu katika Agano Jipya. Lakini baada ya hizo siri, jambo la pili, aina za mawakili. Yupo wakili muovu na wakili mwaminifu. Wakili muovu hataki maelekezo, hataki maagizo, yeye anafanya anavyoona. Wakili mwaminifu yeye anachotaka tu ni maelekezo basi. Kwa hiyo utajijua wewe ni nani kwa kuzingatia kitu ambacho tunajifunza hapa leo. Sema amen, amen, amen. Aina za mawakili, wapo mawakili wangapi? Nisaidie nikumbushe, wapo wangapi? Wa kwanza, wakili muovu, hapati maelekezo, hapati maagizo. Wa pili, wakili mwaminifu, yeye anataka maelekezo. Ukisema tu basi, maana yeye ni mtu wa rohoni. Jambo la pili, jinsi ya kumfahamu wakili mwaminifu na wakili muovu. Utamjuaje? Kitabu hiki kinafundisha utajuaje huyu ni muovu, huyu ni mwaminifu, huyu ni mwema, huyu ni mbaya. Hata sasa hivi kwa vile mimi ninayefundisha somo hili ninaelewa, mimi nikiongea na wewe dakika 5 nimeshakujua wewe ni mtu wa aina gani. 5 tu. Natumia nini? Mambo mawili. La kwanza, waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 4 mstari wa kwanza, Biblia inasema ya kwamba zijaribuni hizo roho muone kama zinatokana na Mungu. Kwa hiyo wakati naongea na wewe ndani ya dakika 5 na kuquestion bila wewe kujua kwamba who are you, wewe ni nani. Nataka kukujua wewe ni nani. Natumia neno la Mungu, lakini pia natumia saikolojia, elimu ya psychology. Kwa hiyo ni ngumu mimi wewe unidanganye, ni ngumu. Biblia itanionyesha ulivyo na saikolojia itanionyesha ulivyo, kwa sababu ili nikufahamu kisaikolojia lazima kwanza nikugawe kwenye kundi lako. Tunayo makundi manne ya psychology. La kwanza melancholy, la pili choleric, tatu phlegmatic, nne sanguine. Kwa ninapokutana na wewe nataka kujua kwanza wewe ni sanguine au ni nani. Kama wewe ni sanguine, nitajua madhaifu ya sanguine ni haya, mazuri ya sanguine ni haya. Kwa hiyo huwezi kujificha. Na kwa nini niko hivi? Mimi ni kansela, ni mshauri, kwa sababu mchungaji ana huduma kuu ngapi? Tatu. Moja, kuchunga; pili, kulisha; tatu, kulinda. Kwa hiyo lazima nielewe hawa ninaowalisha, hawa ninaowachunga, hawa ninaowalinda ni watu gani? Hakuna mchungaji asiyejua kondoo wake. Huyo sio mchungaji. Biblia inasema kondoo anamjua mchungaji wake na mchungaji anajua nini? Kondoo wake. Tunafahamiana. Haleluya, haleluya. Watu wote waseme amen. Sifa za mawakili. Wakili mwaminifu ana sifa gani? Wakili muovu ana sifa gani? Hili ni jambo la nne katika kitabu chetu. Sifa zao. Wakili mwaminifu yeye ni mtii. Wakili muovu, toa maelekezo uone kama atatii. Ni mkaidi, muasi. Jambo la tano, tabia za mawakili. Wana tabia aina mbili. Moja, tabia za ndani; pili, tabia za nje. Hili neno tabia za ndani ndo haiba. Makundi niliyokutajia: sanguini, koleriki, phlegmatiki pamoja na melankoli.
Hicho kitabu ni miongoni mwa vitabu 15 ninavyoandika. Kinaitwa Ukristo na Haiba. Jambo la sita, maeneo ya uwakili tunayo matano. Sisi ni mawakili maeneo matano. La kwanza, uhai. Sio mali yako, ni mali ya Mungu. Uhai sio mali yako, uhai sio mali yako. Usiringie uhai ulionao, sio mali yako. Kwa hiyo maeneo ya uwakili tulionayo yapo matano. La kwanza uhai, la pili karama, huduma, vipawa tulivyo navyo sio mali yetu, ni mali ya Mungu. Kwa hiyo vinatakiwa vifanye kazi. Lakini tatu, muda. Muda sio mali yetu, ni mali ya Mungu mwenyewe. Na Mungu amegawa muda katika makundi matatu kwa siku. Haya masaa 24 ameyagawa makundi matatu: masaa 8 ya kulala, masaa 8 kazi ya Mungu, masaa 8 kazi zako. Kwa hiyo make sure unaenda vizuri na muda. Kila siku una masaa yako 8 ya kulala. Kiafya, kitaaluma, mwanadamu inabidi alale masaa yasiyopungua 8. Na kama analala masaa machache, lakini yasizidi 8. Yakizidi 8 ni mgonjwa, labda ana akili ambayo sio timamu au mvivu, napenda kulala lala, mpaka anaitwa mama kulala. Masaa 8 ya kazi zako. Ukimaliza kazi zako kila siku unayo masaa 8 ya kazi ya Bwana. Hiyo kazi ya Bwana ni nini? Hayo masaa 8 utafanya ibada, hayo masaa 8 utasoma Biblia, ndani ya masaa 8 utapata muda wa kuomba, ndani ya masaa 8 utapata muda wa kuhubiri Injili, uambie watu habari za Yesu, uambie watu habari njema. Ndani ya hayo masaa 8 kila siku utatolea hesabu na kwambia masaa uliyopewa na Mungu, utatoa hesabu. Eneo la nne tulilopewa ambalo ni eneo la uwakili ni mali tulizo nazo. Mali zote ni mali ya Mungu, sio mali yetu. Sisi ni mawakili, ni watunzaji. Kwanza tunatunza uhai, baada ya uhai tunatunza karama tulizopewa, tatu muda tuliopewa, nne mali tulizopewa, na baada ya mali, jambo la tano kabisa tunalolitunza linaitwa nini? Fedha. Fedha sio mali yetu, ni mali ya Bwana. Kwa hili ni jambo la sita katika kitabu chetu. Natoa outline alafu nirudi pale. Lakini jambo la saba, madhara ya kuwa wakili dhalimu. Kuna madhara ya wewe kuwa wakili dhalimu. Madhara namba 1 litakalotokea kama wewe ni wakili dhalimu, la kwanza kabisa litakalotokea ni kukosa Roho Mtakatifu. Hayo ni madhara makubwa. Ogopa mtu asiye na roho. Kama wewe ni wakili dhalimu, wakili mwovu, hautakuwa na Roho Mtakatifu. Ndio maana anaitwa Roho Mtakatifu, msafi, anaenda kwa wasafi. Tumeshuhudia hapa binti yangu pale amesema kwamba nini? Roho Mtakatifu amenifanyeje? Ameniingia. Maana yake umekuja na moyo safi, moyo wa ibada. Kwa nini roho asikuingie? Kama umekuja na maroho mengine, utapokea maroho machafu, utatoka hapo unaanza kuchukia hata ujumbe. Unasema mhubiri leo alikuwa ananihubiri mimi. Sasa unataka nimhubiri nani? Mimi nakuhubiri wewe. Ungekuwa haupo ningehubiri. Na kusema wewe kwa jina la Yesu na huna cha kunifanya. Yeremia 26 mstari wa 2 inasema, simama useme na miji yote ya Yuda, waambie maneno yote ninayokuamuru, usizuie hata neno moja.
Ukiona mtu hasemi amen ni yeye. Ni yeye ndiye aliyechukia ujumbe. Jambo la nane, faida za kuwa wakili mwaminifu. Faida mojawapo kubwa, ukiwa mwaminifu, faida kubwa kuliko zote, Bwana atakuhifadhi, atakutunza, atakutetea. Maadui watainuka, lakini Bwana atakuwa pamoja na wewe, utalindwa. Pokea neema ya kulindwa kama wewe ni mwaminifu. Lakini usipokuwa mwaminifu, adui ataleta magonjwa, ataleta mikosi, ataleta ajali, ataleta wachawi, ataleta kila aina ya matatizo. Utakuwa mama matatizo, baba matatizo, nakataa matatizo, nabakia mwaminifu kwa Mungu aliye hai. Watu wote wapige kelele, wamwambie Mungu amen. Hiyo pumzi ya uhai sio yako wewe, ni wakili. Piga kelele, sema amina, wewe mtu wa Mungu. Hey. Faida za kuwa wakili mwaminifu, utalindwa. Mungu anatunza kitu chake. Hapa nilipo, ulinzi nilio nao Samia hana. Phenomenal language, kwa lugha ya mtazamo wa kawaida, wewe unaweza ukaona Samia na ulinzi kuliko mimi, lakini scientific language, lugha ya kitaaluma ya Biblia, Samia hana ulinzi tulio nao sisi tuliookoka. Na sio mimi peke yangu, nasema aliyeokoka analindwa. Biblia inaniambia Elisha yuko mlimani pamoja na Gehazi, maadui wanakuja. Gehazi ni mtu wa mwilini, Elisha ni mtu wa rohoni. Watu wanakuja maadui, Gehazi anaogopa, anamwambia Elisha, tazama leo tunaisha. Nataka nikwambie ya kwamba ukiwa umeokoka uko salama, uko salama. Hata wajipange, hata wainue vikwazo, wakae vikao, wakujadili, hautaliwa, wataliwa wao, wataliwa wao, wataliwa wao. Wewe utalindwa, wao wataliwa. Waliwe wasiliwe. Kumbe hatuwahurumii. Na mimi nasema shetani uliwe kwa jina la Yesu na umiliwa. Elisha akamwambia Bwana, naomba fungua macho huyo mtu wa mwilini ayaone majeshi tuliyo nayo. Biblia inasema katika Zaburi 37 na ule mstari wa 4, 34:7 inasema malaika wa Bwana hufanya kituo wakiwazunguka wamchao Bwana. Haleluya, haleluya. Kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Haleluya. Elisha alipoomba namna hiyo, Bwana akafungua macho ya Gehazi. Gehazi akaona magari ya moto. Kumbe sisi tunalindwa na magari ya moto. Sasa mwanadamu gani ambaye ulishawahi kuona gari la moto limemzunguka? Niambie kama hata Trump analo gari la moto. Yaani sio gari lina moto, sio magari ya zima moto. Naomba muelewe, gari la moto. Ila mbinguni tunakoenda, hayo magari ya moto yapo na duniani yametuzingira. Kwa nini yatuzingire? Kuna maadui aina mbili, walio mbali na wewe na walio karibu na wewe, wote wanaweza wakawa adui. Ndiyo maana Bwana ameweka ulinzi kwa ajili ya maisha yako. Ninatamba leo, ninayo magari ya moto zaidi ya magari ya mwanadamu, na watu wote wapige kelele waseme amen.
Yule pale hasemi amen, hana gari la moto, ana gari la maji. Yes. Kitabu ni kirefu kinaendelea. Naomba nikupe sasa siri. Tuachane na yaliyomo, twende jambo la leo. Siri saba katika Agano Jipya ambazo sisi ni mawakili wake.